Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Rais Joe Biden aanza ziara yake ya kwanza nje ya nchi tangu kuingia mamlakani. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta aahidi kwamba watengenezaji wa silaha haramu watakaojisalimisha watapewa kazi na serikali. Na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris arejea nyumbani kufuatia ziara ya siku mbili kwa nchi za Amerika ya Kati huku akiendelea kushutumiwa. Barabara kabisa. Ni Jumatano tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2021. Ni matumaini yangu kwamba umheri wa afya popote pale ulipo. Karibu kwa matangazo ya Duniani Leo ya takriban dakika 30 ambapo pia kama ilivyo desturi yetu tutaungana na waandishi wetu wengine kwa habari mbalimbali kutoka kote duniani. Mimi ni BMJ Muriithi nikiwa hapa Washington. Rais wa Marekani Joe Biden anaelekea Uingereza na Ulaya ikiwa ziara yake ya kwanza ya nje ya nchi ambayo imepeleka ishara kwamba utawala wake unathamini uhusiano wa karibu na mataifa ya Magharibi wakati ikikabiliana na changamoto kama vile kuibuka kwa janga la korona, mabadiliko ya hali ya hewa na vitisho kutoka China na Russia. Khadija Riami anatufungulia ripoti zetu akiisoma ripoti ya mwandishi wa VOA Cindy Saine.
Jumatatu, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg aliitembelea White House ambapo alisema Rais Joe Biden anakaribishwa Ulaya.
No other major power has so many friends and allies as the United States has in NATO.
Hakuna taifa jingine lolote kubwa lenye marafiki na washirika wengi kama Marekani ilivyo katika NATO. Kwa hiyo tunatazamia kumkaribisha Rais Biden mjini Brussels.
So I look forward to welcoming President Biden to Brussels.
White House inasema Biden anataka kufanya kazi kwa karibu na washirika wa kidemokrasia wa Marekani huko Uingereza na Ulaya ili kukabiliana na changamoto kama vile vitisho na ushindani usio na uwiano kutoka Russia na China.
At the US-EU summit, the president and European Union leaders will focus on aligning our approaches to trade and technology so that democracies, and not anyone else, not China or other autocracies, are writing the rules for trade and technology for the 21st century.
Katika kikao cha Marekani na Umoja wa Ulaya, rais na viongozi wa Ulaya watalenga kuhusu mwelekeo wa pamoja kwenye biashara na teknolojia. Si China wala tawala nyingine wanaandika kanuni kwa biashara na teknolojia kwa karne ya 21.
Lakini mtaalamu wa sera za mambo ya nje Brian Katulis anasema kwamba China, maslahi ya Marekani huenda yasiendane na yale ya washirika wake wa Ulaya.
Countries looking at the rise of China and its growth in the economy, looking at its technology and what it has to offer, and looking for ways to maintain ties with the United States, but also build ties with China.
Nchi zinaangalia kupanda kwa China na ukuaji wake wa uchumi, zinaangalia teknolojia yake na kitu gani ambacho itatoa, na kuangalia njia za kuimarisha uhusiano na Marekani, lakini pia kujenga uhusiano na China.
So countries like Germany, I think, will continue to hedge in a certain extent, not see eye to eye entirely with the United States.
Kwa hiyo nchi kama Ujerumani nadhani zitaendelea kusita kidogo kwa kiasi fulani na huenda zisiwe na mtizamo sawa na Marekani.
Katulis anasema Biden ataangazia thamini zinazofanana ambazo Marekani na Ulaya wanashirikiana na kwamba Russia na China hawana hizo.
This is his first trip as U.S. president. And I think going to the other center of sort of global democracies, Europe, is an important feature of this.
Hii ni ziara ya kwanza ya rais wa Marekani. Nadhani kwenda kwenye kituo kingine chenye demokrasia duniani, Ulaya, ni muhimu sana katika hili.
And the multilateral meetings are important.
Na kwa mikutano ya pamoja na mataifa mbalimbali pia ni muhimu.
And some of the key bilateral meetings to watch, I think, would be the ones with UK Prime Minister, British Prime Minister Boris Johnson, as well as the Turkish leader Erdogan.
Lakini halafu baadhi ya mikutano mikuu ya kuiangazia nadhani itakuwa ile na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson na kiongozi wa Uturuki Erdogan.
Mazungumzo ya kwanza ya Biden atakuwa na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson, mwenyeji wa mkutano wa G7, alafu ataelekea Brussels kwa mikutano ya EU na NATO na kupelekea mazungumzo ya wiki ijayo mjini Geneva na Rais wa Russia Vladimir Putin. Ameahidi kuzishinikiza zote China na Russia kuhusu ukiukaji wa haki za binadamu. Max Simakovsky wa Baraza la Atlantic anasema.
So Biden and the administration want to showcase that America is back and that we can build back together to counter some of the most significant challenges that we face globally, like climate change, like COVID response, like dealing with great power competition with Russia and China.
Kwa hiyo Rais Biden na utawala wake wataonyesha kwamba Marekani imerejea na kwamba wanataka kuwa pamoja kukabiliana na baadhi ya changamoto za msingi ambazo ulimwengu unakabiliana nazo.
So this administration, I think, knows it needs allies.
Simakovsky na wataalamu wengine wanasema Marekani hivi sasa inaingia katika awamu mpya ya COVID-19 ambapo inageukia kutoa msaada kutoka kwingine duniani kutokana na janga hili la kutisha na kushirikiana chanjo za kuokoa maisha. Khadija Riami, VOA, Washington.
Wakati huo huo, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amerejea hapa Washington baada ya ziara ya kidiplomasia nchini Guatemala na Mexico, ambapo alisisitiza umuhimu wa kupata suluhisho kwa kile alichokiita sababu kuu za uhamiaji na kuongezeka kwa wahamiaji katika mpaka wa kusini magharibi mwa Marekani. Harris aliwaambia waandishi wa habari kwamba tatizo katika mpaka huo kwa sehemu kubwa linatokana na matatizo katika nchi hizo. Akiwa nchini Mexico, makamu huyo wa rais alipuuza maswali juu ya uamuzi wake wa awali wa kutotembelea mpaka wa Marekani na Mexico, hatua ambayo ilikuwa inakosolewa vikali na baadhi ya wadau.
The work that we are doing by being in Guatemala yesterday and Mexico is the work of
Kazi ambayo tunafanya kwa kuwa Guatemala jana na Mexico leo ni kielelezo cha ukweli kwamba ni lazima tuangalie sio tu kile kinachotokea mpakani, lakini pia kile kinachosababisha hilo kutokea.
not only and so that is about direct heads of state, President of Guatemala,
Na kwa hivyo hilo linahusu mmoja ya kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na viongozi wa nchi, Rais wa Guatemala na Rais wa Mexico, ambayo nimekuwa nayo sasa katika saa 24 zilizopita.
to have a one-on-one conversation. I've already said it to say, look, let's speak honestly, let's speak candidly about connection.
Nyingine na kusema, angalia, wacha tuwe na mazungumzo ya dhati, wacha tuzungumze wazi juu ya mwingiliano wetu, kutegemeana na pia jukumu la kila mmoja wetu kushughulikia masuala haya.
Identity when I'm in Guatemala
Lakini hauwezi kusema unajali mpaka bila kujali kiini cha tatizo hilo.
dealing with you have a conversation about what's
Mapema jana, Harris alikutana na rais wa Mexico Andrés Manuel Lopez Obrador katika mji wa Mexico City kujadili kuimarishwa kwa hali ya uchumi wa eneo la Amerika ya Kati. Alipoulizwa na mwandishi wa habari mmoja ikiwa Marekani ilitoa ahadi maalum za kuongeza njia za kisheria za uhamiaji pamoja na vibali vya kufanya kazi, Harris alisema kulikuwa na majadiliano lakini hakuna ahadi zilizotolewa. Twende nchini Kenya. Rais wa nchi hiyo Uhuru Kenyatta amewataka wahalifu wanaotengeneza bunduki haramu nchini humo ambao wamekuwa tishio kwa mamlaka zinazojaribu kudhibiti usambazaji wa silaha katika taifa hilo la Afrika Mashariki kujisalimisha kwa serikali. Kenyatta ameahidi kwamba iwapo watafanya hivyo, basi serikali iko tayari kuwapatia kazi katika kiwanda kipya cha kutengeneza silaha kilichozinduliwa hivi karibuni kwenye jimbo la Kiambu. Rais huyu amesema hayo wakati wa hafla ya kuchoma moto silaha ndogo ndogo zilizokamatwa na maafisa wa serikali, na zaidi ya bunduki 5,000 zimeteketezwa na rais huyo hii leo katika chuo cha mafunzo kwa maafisa wa polisi katika mji wa Ngong, jimbo la Kajiado. Kabla ya hafla hiyo, Rais Kenyatta amewasihi Ethiopia ama kuisihi Ethiopia kufungua sekta yake ya mawasiliano kwa wawekezaji binafsi wa biashara ya kubadilishana pesa kwa njia ya simu, hatua ambayo amesema itasaidia mchakato ambao tayari unaendelea wa kuimarisha sekta hiyo na kuvutia uwekezaji wa kigeni. Ethiopia inafungua sekta yake ya mawasiliano ambayo hadi sasa imekuwa ikishuhudia ukiritimba wa shirika linalomilikiwa na serikali la Ethio Telecom. Mwezi uliopita, serikali ya Abiy Ahmed ilitoa leseni ya kwanza ya kampuni binafsi kwa muungano unaoongozwa na Safaricom ya Kenya, Vodafone na Sumitomo ya Japan. Kenyatta alikuwa akizungumza katika hafla ya utoaji leseni kwa muungano wa biashara ya mawasiliano ambao unaongozwa na kampuni hiyo ya Kenya ya Safaricom iliyofanyika mjini Addis Ababa, Ethiopia.
Beyond service provision.
Zaidi ya utoaji wa huduma, tunajivunia Safaricom kama nyenzo muhimu ya kujiajiri, biashara na ndoto. Dalili zinaonyesha kwamba kwa kufungua uchumi wake kwa Safaricom na washirika wake, Ethiopia kwa kipindi cha muda mfupi na wa wastani itaonyesha nafasi za kazi rasmi zisizopungua milioni 1.5.
Kenyatta ambaye aliandamana na mwenyeji wake Abiy Ahmed alizitaka kampuni zilizopata leseni hiyo kufuata maadili bora ya biashara na kueleza kwamba biashara kati ya Ethiopia na Kenya imeimarika katika miaka ya hivi karibuni na kufunguliwa kwa kituo cha mpakani cha Moyale mnamo mwezi Disemba mwaka jana, hatua ambayo amesema itaharakisha mchakato wa kuufanya mji wa Moyale kuwa kitovu cha uchumi katika eneo hilo.
Kwingineko, dazani za watoto nchini Msumbiji, wengi wao wakiwa ni wasichana, wametekwa nyara na makundi ya jihadi katika mwaka uliopita, shirika la misaada la Uingereza la Save the Children limesema. Shirika hilo limesema kwamba watoto wasiopungua 51 wametekwa nyara wakati wa ghasia na ukosefu wa usalama ambao pia umesababisha maelfu ya watu kukimbia makwao. Shirika hilo pia linaeleza kwamba idadi ya watoto waliotekwa nyara inaweza kuwa juu zaidi, kwani ripoti yake inaonyesha tu visa vilivyoripotiwa. Aidha, shirika hilo linaeleza wasiwasi wake kuwa utekaji nyara huo ni mbinu mbaya na ya kutisha inayotumiwa na makundi yenye silaha yanayohusika katika mzozo huo.
Mtaalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa ameonya vifo vingi kutokana na njaa, magonjwa na ukosefu wa makazi huko mashariki mwa Myanmar baada ya mashambulizi mabaya ya kijeshi yaliyowafanya maelfu ya watu kukimbia makazi yao katika jimbo la Kaya. Katika taarifa ya leo Jumatano, Tom Andrews, mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa wa Myanmar, ametaka mwitikio wa haraka wa kimataifa, akisema mashambulizi ya kijeshi ambayo yameshamiri baada ya mapinduzi ya Februari ambayo yanatishia maisha ya maelfu ya watu wakiwemo wanawake na watoto katika majimbo ya Kaya ama Karenni. Mwito huo umetolewa saa kadhaa baada ya ofisi ya Umoja wa Mataifa ya Myanmar kueleza kwamba watu takriban 100,000 wamekosa makazi mjini Kaya. Wabunge wa Umoja wa Ulaya leo wamepitisha cheti cha usafiri kitakachowaruhusu watu kusafiri katika mataifa ya Ulaya bila ya kuwekwa karantini ama kufanyiwa vipimo zaidi vya virusi vya korona na kufungua njia ya cheti hicho kutumika kabla ya kuanza katika kipindi cha majira ya joto. Cheti hicho kilichosubiriwa kwa hamu kubwa kikiwa na lengo la kusaidia sekta ya usafiri ya Ulaya wakati wa kipindi muhimu cha utalii ili kuepusha mdororo mwingine uliosababishwa na marufuku za COVID-19 katika sekta hiyo. Mataifa ambayo hutembelewa sana kama vile Ugiriki yameongoza shauri la kuwepo kwa cheti maalum kitakachotolewa katika karatasi na kielektroniki kianze kufanya kazi. Maafisa wa Afghanistan leo hii wamesema watu wenye bunduki walivamia ofisi ya taasisi ya kujitolea ya kutegua mabomu yaliyotegwa ardhini nchini humo na kuua watu 10 na kujeruhi dazeni. Shambulizi la usiku wa kuamkia leo kwenye taasisi yenye makazi yake Uingereza, Halo Trust, lilitokea katika jimbo la kaskazini la Baghlan lenye ghasia za mapambano baina ya wanajeshi wa Afghanistan na wanamgambo wa Taliban. Msemaji wa polisi wa jimbo ameiambia VOA kwamba walioathirika wote ni raia wa Afghanistan wanaofanya kazi katika kambi ya uteguzi na kueleza kwamba watu hao wenye silaha waliwakusanya kwenye chumba kabla ya kuanza kuwafyatulia risasi. Msemaji wa Taliban Zabihullah Mujahid amepinga kuhusika na kusema wilaya ya Baghlan el Markazi ambapo tukio hilo baya lilitokea halipo chini ya himaya ya wanamgambo hao. Na wapiga kura wa Mongolia leo wamepiga kura kumchagua rais wa sita toka kuanza kwa kupishana kwa utawala kwa njia ya demokrasia mwaka 1992. Huu ni uchaguzi wa kwanza wa rais kwa Mongolia kufanyika katika kipindi cha janga la COVID-19, huku mmoja wa wagombea akikutwa na maambukizo. Mongolia inapitia wakati mgumu katika kukabiliana na kusambaa kwa virusi ambapo watu zaidi ya 1,000 hukutwa na maambukizo kila siku licha ya kuwepo kwa mpango wa chanjo. Watu wanaopata maambukizi ya COVID-19 na wale waliopo karantini watapiga kura zao kwa kutumia vituo vinavyozunguka ikijumlisha mmoja wa wagombea. Waziri mkuu wa zamani na mwenyekiti wa chama tawala Ukhnaa Khurelsukh, mwenyekiti wa zamani wa chama cha upinzani Democratic Party Sodnomzudhi Erdene na mbunge wa zamani Enkhbat wote wanagombea uraisi.
Naam, tunapumzika kidogo. Habari mbalimbali hapo zimesomwa na Idi Ligongo. Tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Usiondoke kwa sababu tuna mengi, ikiwa ni pamoja na teknolojia.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Naam, karibu kwa sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Idara ya hifadhi ya wanyamapori nchini Kenya imesema kwamba kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 21 iliyopita hakuna kifaru hata mmoja aliyewindwa kwenye mbuga za kitaifa mwaka uliopita. Ripoti ya Victoria Amunga inasomwa hapa na Patrick Nduwimana.
Idara ya hifadhi ya wanyamapori inasema kuimarishwa kwa ulinzi kulichangia kupunguza visa vya uwindaji wa vifaru na kufanya kusitokei hata kisa kimoja mwaka jana, jambo ambalo halijawahi kutokea kwa miongo miwili. Idara hiyo imesema imeanza kuchukua baadhi ya hatua ili kudumisha maendeleo hayo. Kati ya hizo ni kuwahesabu wanyamapori, kama anavyosema Edwin Wanyonyi, mkurugenzi wa mikakati kwenye idara ya hifadhi ya wanyamapori.
There is a new strategy in the entire KWS that we housing for rangers.
Kuna mikakati mipya. Tunajikita kwenye ujenzi wa makazi ya walinzi, tunajikita kwenye ununuzi wa vifaa, ikiwa ni bunduki, chochote kinachohitajika, ikiwa sare, mavazi ya kujikinga na baridi, ili waweze kukabiliana kila wakati na wawindaji.
We are focusing on buying them new equipment, be it the firearms, whatever they require, be it the uniforms, be it cold weather clothing, that they can be able to respond at all times.
Katika mbuga ya kitaifa Nairobi, walinzi pamoja na wafanyakazi wa kitengo cha kufuatilia vifaru wamepewa makazi mapya yaliyoboreshwa.
Them.
Mlinzi Augustine Mtua anasema nyumba za makontena walizopewa zitawasaidia kufanya kazi yao ipasavyo kwa kuwalinda vifaru kwa haraka.
You have to wake up there in the morning, you cook, they are
Tulikuwa tunalazimika kuamka mapema asubuhi sana. Unatayarisha chakula chako cha asubuhi, halafu unakwenda moja kwa moja kupiga doria. Sio kama hapo awali, inakulazimu kuondoka ndani ya hema, halafu unakwenda nje kutafuta maji. Hivi unaona kama tuna matanki ya maji.
preparing. Oh, it takes a lot of time.
Kenya ilipokea zaidi ya watalii milioni 2 mwaka wa 2019. Wengi wao walikwenda kwenye mbuga kuwaona wanyamapori walio wachache kama vifaru ambao walikuwa hatarini kutokana na uwindaji haramu. Rahul Bede ni mtalii.
It's great that there's been no poaching.
Ni jambo zuri kuona hakuna ujangili. Mbuga hii imelindwa ipasavyo. Naweza kusema mbuga nyingine hazilindwi vizuri.
Parks are not as well protected.
Wawindaji haramu huua vifaru kwa ajili ya pembe zao ambazo huuzwa hadi dola 60,000 kwa kilo katika masoko ya Asia. Pembe wa vifaru hao wanageuzwa kwa ajili ya kutengeneza dawa za kuongeza nguvu za wanaume na vinyago vyenye thamani. Uwindaji haramu ulipunguza idadi ya vifaru kwa asilimia 97 kuanzia mwaka 1960 hadi mwaka 1990. Vifaru hao walikuwa 20,000 na kupungua na kuwa mamia ya vifaru. Lakini juhudi za kuhifadhi wanyama hao zilichangia kwa kuongeza idadi ya vifaru hadi kufikia 1200, wakiwemo vifaru wawili weupe ambao pengine ndio pekee walio hai duniani hii leo. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Shukran sana Patrick. Idadi kubwa ya viongozi wanawake nchini Sudan Kusini walikusanyika kwa mkutano wa siku mbili juu ya uongozi kwa lengo la kuunda chombo ambacho kitaunganisha juhudi zao katika serikali na vile vile kitaifa. Hadija Riami anayo ripoti kamili.
Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu katika nchi wanasema kwamba vyama katika makubaliano ya amani ya mwaka 2018 wamekiuka kipengele ambacho kinataka asilimia 35 ya nafasi katika serikali kwenye nyanja zote zitengwe kwa wanawake. Wanawake katika baraza hilo ambalo liliitishwa kwa msaada wa UNMISS walielezea kwamba uwakilishi wa kisiasa wa wanawake bado haujatekelezwa.
Rebecca Nyandeng, makamu rais wa kundi la jinsia na vijana, anaelezea zaidi.
This forum will be a space where women's voices
Baraza litakuwa sehemu ambako sauti za wanawake zimeungana pamoja katika vyama vya siasa kwa ajili ya kushirikiana na wanawake wote nchini Sudani Kusini. Jambo muhimu ni kwamba inawakilisha fursa nzuri yenye tija ya kuja pamoja na kushirikiana mawazo jinsi tunavyoweza kuimarisha ushiriki wa wanawake katika uongozi, amani pamoja na kujenga taifa.
in leadership, peace and nation building.
SRSG inasema uzinduzi wa baraza la uongozi la wanawake ni mafanikio muhimu na moja ambayo yanaweza kuharakisha utekelezaji wa mkataba wa amani. Nicholas Haysom, mjumbe maalum wa katibu mkuu na mkuu wa UNMISS, anasema.
Bringing together women leaders to support with one voice meaningful participation.
Tunawaleta pamoja viongozi wanawake kuungana na kuwa na sauti moja. Ushiriki wa wanawake wenye maana na uwakilishi katika nyanja zote za maisha ni muhimu. Hii itakuwa nzuri kwa mchakato wa amani katika nchi hii, na hii imefanyiwa utafiti wa kina na kuandikwa kwa ajili ya mafanikio ya amani. Kwa amani endelevu, ushiriki wa wanawake ni muhimu sana. Kwa kutoa nafasi salama ili kuwajulisha kuhusu mkakati wa kisera ambazo zinazungumzia kuhusu ajenda ya mwanamke ambayo inaweza kusukuma mbele ushiriki wenye tija wa wanawake katika nyanja za maamuzi. Uwanja huu unatoa fursa isiyo ya kawaida kuzungumzia vikwazo vinavyowakabili wanawake na ushiriki wao katika nafasi za maamuzi.
This platform provides a unique opportunity to address persistent barriers to women's representation.
Nicholas Haysom, mkuu wa UNMISS, anasema mchakato wa kuinua hadhi ya wanawake kisiasa nchini Sudan Kusini imetokea mbali licha ya ukweli kwamba ushiriki wao haujafikia kiwango kinachokubalika.
Women's contributions at national, state and local.
Michango ya wanawake katika nyanja zote kuanzia taifa mpaka mashinani kwa pamoja, huku sauti za wanawake katika jamii za kiraia na jumuiya ni msingi muhimu katika kujenga taifa. Kama kiutaratibu hiyo asilimia 35 ya uwakilishi haijafanikishwa, tutasubiri mpaka hilo lifanikiwe.
We will wait until it is.
Kwa kuunganisha sauti zao, viongozi wanawake wa Sudan Kusini wamechukua hatua nyingine muhimu katika kuelekea kwenye usawa kamili wa kijinsia, ushiriki kamili wa wanawake na ushawishi wa kweli katika siasa na jamii, kwa vile siku zote wamestahili hilo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na tukitoka Sudani Kusini twende Nigeria. Serikali ya nchi hiyo imekuwa ikikabiliwa na changamoto nyingi za kiusalama, ambapo matukio ya ujambazi, utekaji nyara, ugaidi na mashambulizi ya mara kwa mara yamekuwa yakiongezeka katika taifa hilo lenye idadi kubwa zaidi ya watu barani Afrika. Mwandishi wa VOA Hausa Medina Dauda amezungumza na balozi wa Marekani nchini Nigeria Mary Beth Leonard kuhusu masuala kadhaa likiwemo lile la usalama katika taifa hilo la Afrika Magharibi.
Well, first of all, I wanted to say that I think that the United States really stands with Nigeria at a time when you feel like there's just a lot of activity.
Kwanza kabisa nianze kwa kusema kwamba Marekani inasimama na Nigeria katika wakati ambao kuna mambo mengi yanaendelea, kama vile Waziri Blinken alivyozungumza siku chache zilizopita.
And as Secretary Blinken said in his visit the other day, there's such an array of security challenges, ranging from those that you mentioned to insecurity and banditry, kidnappings, terrorism.
Kuna changamoto nyingi za usalama kama hizo ulizosema, kuanzia ujambazi, utekaji nyara pamoja na ugaidi.
It's really quite daunting. And one does have the sense that all Nigerians feel touched about this, or there's a certain frustration level, both among citizens who may have
Ni mambo mengi na tunapata hisia kuwa Wanigeria wote wanaguswa na hili, na kuna kusikitishwa kwa namna yake kwa wananchi ambao wameathirika na ukosefu wa usalama.
who are impacted by various kinds of insecurity, the government that needs to respond to a seemingly quite daunting array of challenges.
Serikali inakabiliana na changamoto nyingi za kutisha, lakini kitu ninachotaka kusema ni kwamba japo changamoto hizi zinaonekana ni kubwa sana, lakini zinawezekana kutatuliwa.
I would say, first of all, that while those challenges might seem insurmountable, I don't think
Balozi Mary Beth Leonard amesema kwamba Marekani inafanya juhudi kadhaa ikiwa ni pamoja na kusaidia katika mitaji, nafasi za ajira pia ikiwa ni moja wapo ya njia moja ya kupambana na visa vya uhalifu, akieleza kwamba ukosefu wa ajira ni moja ya vyanzo vikuu vya matukio hayo.
we are a very solid security partner for Nigeria, and I don't only mean that in a physical security sense, right?
Sisi ni washirika wa karibu sana wa usalama na Nigeria, na simaanishi usalama kwa maana ya wanajeshi, maana changamoto za kiusalama ni zaidi ya wanajeshi.
Because challenges to security are more than just about a physical response. While there may be very many different reasons for insecurity in Nigeria, for example, I think we would all agree that lack of opportunity underpins many of them.
Kuna sababu nyingi za ukosefu wa usalama nchini Nigeria, lakini sisi sote tunakubaliana kuwa ukosefu wa fursa za ajira uko chini ya haya yote.
And so the United States is very involved in programs to create such opportunities.
Kwa hivyo basi, Marekani inajihusisha sana na kutengeneza fursa za ajira.
I was just in Kebbi last week, and it was our first grant under the West Africa Trade Hub to help provide seed money to cause a private operator to put in more investment so that more farmers are being employed to grow rice, to bring to the factory where people have jobs, and with the end result that you have high quality product that's made in Nigeria.
Nilikuwa Kebbi wiki iliyopita na ulikuwa ni msaada wetu wa kwanza chini ya kitovu cha biashara cha Afrika Magharibi kutoa pesa za mbegu kwa wafanyabiashara binafsi ili wapate mtaji na wakulima zaidi waajiriwe kulima mpunga na kupeleka viwandani na kusaidia kuajiri watu, na matokeo ya mwisho ni kuwa na bidhaa yenye ubora wa juu iliyotengenezwa nchini Nigeria.
It's not the first such element or such grant that we will make under that facility, but it's really, I think, something that goes right to
Naam, na sasa tugeukie masuala ya sayansi na teknolojia. Kampuni moja kubwa ya teknolojia hapa Marekani kwa jina la Apple wiki hii imefanya mkutano wake wa pili wa mwaka uliojumuisha watengenezaji wa software mbalimbali, ambapo imetangaza uimarishaji wa software za simu za iPhone pamoja na vifaa vyake vingine. Harrison Kamau anatuarifu zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Apple Tim Cook, makamu rais mwandamizi wa kampuni hiyo anayeshughulika na masuala ya uhandisi wa software Craig Federighi, wakiandamana na maafisa wengine waandamizi wa kampuni hiyo, walielezea ukarabati na marekebisho ambayo kampuni hiyo inafanyia software za vifaa vyake, vikiwa ni pamoja na tarakilishi ya MacBook, kompyuta za iMac, iPad na saa yake ya iWatch.
Now it's easy to control my iPad with just the keyboard and trackpad on my Mac.
Software mpya ya Apple macOS iliyopewa jina la Monterey inaifanya rahisi kwa mtumiaji wa vifaa mbalimbali vya kampuni hiyo kama vile kompyuta ya iMac, tarakilishi ya MacBook na hata iPad kuvidhibiti kwa kutumia chombo kimoja cha udhibiti maarufu kama mouse pamoja na kibodi au chombo chenye vibonyezo kimoja tu.
I can just zoom in, and with live text, it's recognized with a link.
Mchambuzi wa maswala ya teknolojia wa kampuni ya Forrester, Julie Ask, anasema kuimarishwa kwa mfumo huo kunaonyesha umahiri wa kampuni ya Apple wa kuweza kujumuisha huduma zake kwa pamoja na kuifanya rahisi kwa wateja wake kuzitumia.
They introduced all kinds of new technologies that are going to make what I would say like 100 moments.
Walizindua kila aina ya software mpya ambazo ninaweza kusema kwamba zitayafanya majukumu takriban 100 kuwa rahisi kila siku.
So each of us picks up our phone, what is 100, 150, 200 times a day. And literally each and every one of those experiences will be a little bit better.
Anasema Apple pia ina mpango wa kuanzisha mfumo ambao utatambua vitambulisho vya kidijitali vikiwa ni pamoja na leseni ya kuendesha magari katika majimbo kadhaa hapa Marekani, ingawa kampuni hiyo haijasema ni yapi. Mfumo huo pia unashirikisha huduma itwayo AirPod ambayo itaimarisha huduma nyingine itwayo Find My. Inarahisisha kupatikana kwa vifaa vya Apple vilivyopotea. Kando na hayo, Apple pia imezindua huduma mpya inayolenga kulinda data za watumiaji wa vyombo vyake. Craig Federighi, makamu wa rais wa kampuni ya Apple anayesimamia maswala ya uhandisi wa software, anasema walipatia umuhimu mkubwa swala la furaha ya wateja wao.
At Apple, we believe privacy is a fundamental human right.
Hapa Apple tunaamini faragha ya wateja wetu ni haki muhimu ya kibinadamu. Hatuamini unahitajika kuchagua kati ya huduma nzuri tunazotoa na faragha yako.
Uzinduzi huo wa huduma mbalimbali unajiri wakati wingu la vitisho likining'inia juu ya kampuni hiyo yenye makao yake makuu mjini Cupertino huko California, na ambayo imewekeza zaidi ya dola trilioni 2 kote duniani kuhusiana na udhibiti wa App Store ambayo huiletea kiasi kikubwa cha mapato. Apple haikutangaza ni lini mfumo wa iOS 15 utaanza kutumika, lakini kwa kawaida kampuni hiyo huzindua software zake zilizoimarishwa mwezi Septemba kila mwaka. Harrison Kamau, VOA, Teknolojia, Washington DC.
Namna ripoti hiyo ya teknolojia naye Harrison Kamau inatukamilishia matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka hapa Washington. Ni washukuru wenzangu wote ambao wamefanikisha matangazo haya. Jina langu ni BMJ Muriithi. Tuonane hapo kesho panapo majaliwa.
We're bringing women's voices to the conversation, and more than that, we're building a community of inclusion and empowerment.
Here in Kinshasa, campaigns to raise awareness against the spread of coronavirus are common, but getting that information to people who have no access to water, electricity, or money can be a challenge.
We are here at Kalerwe Market in Uganda, Kampala, where in this whole market, women are crying out for their situations to change.
For women, it will be better for us.
I think a big thing for me is just being able to say that when these protests are happening, does it turn around into policy?
Our kids are raped every single day.
This movement got the governments to listen. It really was powerful because it showed what is possible when men and women band together and say enough is enough.
It's not necessary anymore to climb on a car. I can be in any place to cheer with the people.
كثيرة وبهتف مع الناس.